Fiston Kalala Pele Mayele. Nimekutana naye leo hapa ofisini na piga naye story mbili tatu, zikiwemo zile mahsusi za tarehe 13. Mayele, sijawahi kukuona ukishangilia kwa namna ile. Tarehe 13 nikiwa nimekaa nyumbani kwenye TV, nimekuangalia umefanya hivi, ukapiga hivi, ukafanya namna hivi, ishara zote zile za kibabe ulizoonyesha. Why siku ile ilikuwa special sana, ile shangilia yako, yani ile hata kupiga hapo ulipiga kwa ghadhabu sana. Why siku ile?
Kwanza unajua hapa Tanzania ukichukua ubingwa alafu unamfunga mtani, furaha sana.
Furaha sana.
Furaha sana kwa mashabiki, furaha sana kwa sisi wachezaji, furaha sana na kwa viongozi. Njo ile muda nafunga goli la kwanza na nawaza mwaka jana mimi na wewe tulipiga story hapa. Tulipiga story nikakwambia nina ndeni na Namungo na Simba. Alafu deni la Namungo nililipa, bado deni la Simba. Tukakutana nao tena ngao ya jamii. Walikuwa wanaongoza goli moja. Pa watu walikuwa na confidence, wanacheza pa pa pa, wanapiga mikono nini. Si leo kazi ipo. Alafu nikapata nafasi nikafunga. Nikashangilia sana kwa sababu ilikuwa ndeni, mimi mwenyewe kichwani nilikuwa nasema leo lazima nilipe ile ndeni.
Okay.
Ndio maana nilishangilia sana.
Na ile kumfata beki Nonga, wewe na Bangala mkenda mkaa mnachapa hivi kawa mnamchapia alafu kama mnamdhihaki, unadhani ilikuwa sahihi ile?
Ile lazima tulilipe kwa sababu yeye ni ndugu yangu Mkongo kama mimi, alafu tulicheza timu ya taifa, ni tuko marafiki. Alafu kile yeye alifanya mwaka jana hata mimi kiliniumiza kwa sababu mimi kama mimi siwezi kufanya mambo kama hiyo. Alafu vile yeye alifanya na mimi nilikuwa nasema mimi nikilipe ndeni, lazima nimchape.
Lakini hebu niambie, mwaka jana hatukupata kuzungumza, lakini ulikosa kiatu cha dhahabu ambacho watu wengi walikitarajia utakipata. Mwaka huu nadhani kikosi cha Yanga kilichopo, licha ya kushinda ubingwa ambao nadhani ndio kila lengo la kila mmoja, unao nafasi ya kupata Golden Boot?
Fasi ipo kwa sababu mwaka huu tuna kikosi kizuri, tuna wachezaji wazuri. Hata mwaka jana tulikuwa na wachezaji wazuri, alafu mwaka huu wanaongeza tena wachezaji wazuri tena zaidi. So kwa hiyo ukiangalia kutoka mechi ya Simba na hii mechi mbili tunacheza mikoani, kuna tofauti kwenye timu. Na mimi mwenyewe mwaka jana vile nilikosa kiatu, niliumia sana kwa sababu nilifunga goli ya 17. Goli kweli wanaikataa, wanasema offside ya 17 niliifunga. Alafu mechi ya Mtibwa kafunga goli ya 17. Alafu tuka kama nilifunga kama walikubali tutakuwa 17 17 sisi wote.
17.
Lakini mimi ndio nilikuwa kuchukua kiatu kwa sababu walikuwa wanasema mimi sijawahi kufunga goli ya penalty au ni yeye.
Penalty.
Ndio mimi nilikuwa kuchukua kiatu. Ndio maana niliumia. Sasa mwaka huu namshukuru Mwenyezi Mungu vile nilianza season vizuri na najua atamaliza tena vizuri.
Hebu nikuulize swali la mwisho. Mmeongezewa wachezaji ambao nataka kujua kauli yako. Mchezaji mkubwa ametoka timu kubwa ASEC, Azizi Stefani Ki, na tayari ameshakupa assist moja fantastic kwenye mechi dhidi ya Simba. Hebu mtaje Aziz Ki, unamuonaje pale anapocheza nyuma yako wewe?
Aziz Ki ni mchezaji wa kiwango kikubwa sana kwa sababu ana mchezaji ambayo akichukua mpira anajua sehemu anaweka mpira, na yeye mwenyewe anakuwa ananiuliza wewe unapenda kufanya movement vipi, unakimbia vipi? Nikamwambia mimi naweza na nakuja unanipa kwa miguu au nakimbia kwenye space, kwa sababu mimi ni striker, nakimbia na nachukua mpira nini. Alafu yeye ana akili sana. Alafu ni mtu ambayo sijui kama nisemaje, anajua mpira, ni fundi wa mpira, wa mpira.
Fundi.
Akichukua mali anajua naipeleka pale.
Anaipeleka wapi? Hebu la kizushi, nimeona mara nyingi unafanyiwa tackling, wanaokuponda wanasema ukidribble mpira unauacha wazi, kiasi cha kwamba unampa nafasi defender kuja kufanya tackling, na tuliona Nonga alifanya tackling kama 3-4 Mpira huufichi kwenye himaya yako kiasi cha kumpa hiyo fursa. Umetrain na hili na unakubaliana na hoja hiyo?
Ya, nilitrain na ile kwa sababu mwaka jana mipira ile alikuwa anachukua kwangu yeye ilikuwa anapika ile nani anachukua. Kama unaangalia mechi ya hii ya juzi ya Simba na Yanga ile akapika tena, alafu nikachukua mpira nikakosa.
Ukaondoka. Ndio.
Unaona, so, na hilo na mimi nilifikiri, alafu mazoezini najitahidi sana.
Tulikuwa naye Fiston Kalala Pele, Edson Arantes do Nascimento Mayele, mwamba anayevaa jazz namba 9, Mkongomani huyu ndiyo top scorer wa ligi msimu uliopita upande wa Young Africans, na ana rekodi ya kuwafunga magoli 3 kwenye ngao ya jamii wapinzani wetu Simba Sports Club.